Najua unapitia katika changamoto nyingi sana,
Kweli.
na katika changamoto hizo unazozipitia usiogope, usihofie kitu chochote kwenye maisha yako. Kila ambacho unakipanga kwenye maisha yako kukifanya, usiangalie watu wanasema nini, usiangalie watu wanazungumza nini juu ya maisha yako. Angalia nafsi yako inakutuma ufanye nini kwenye maisha yako, kwa sababu watu walioko wengi wapo kwa ajili ya kuangusha mafanikio ya watu. Pale maamuzi yako yanaposimama na kutaka kufanya jambo, fanya. Usisubiri watu waje wakuambie fanya, maana kwa sababu kila mtu anahitaji kufanya jambo zuri. Kwa hiyo pale ambapo unaruhusu watu kukufanyia mambo mazuri, wao ndo watahitaji kufanya kabla yako. Amua wewe, yaani usichukue muda mrefu. Kama una jambo ambalo umeliwaza kwenye maisha yako kulifanya, usitumie muda mrefu kuweza kulifikiria. Fikiria kwa wakati alafu lifanye.
Sahihi.
Chukulia maamuzi. Na siku kama umefanya jambo alafu ukafeli, usiogope kulianzisha upya. Unapoangukia amkia hapo hapo. Usiogope maisha, face maisha, kuwa na hasira ya maisha, kwa sababu mafanikio ni ya kwako mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kuja kukuamsha akakwambia nenda ukafanikiwe, kwa sababu kila mtu anahitaji mafanikio.
Sahihi kabisa.
Chochote unachokifanya unakifanya kwa faida yako na familia yako. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kusimama na kuweza kukusaidia chochote zaidi ya wewe mwenyewe. Nafasi ulionayo sasa hivi ukiwa kijana haiwezi kujirudia kwenye nyakati ambazo tunazoenda mbeleni. Nyakati tunazoenda mbeleni ni nyakati za uzee. Ni kitu gani ambacho utakuwa umekifanya kipindi cha ujana wako ili ukatumia uzeeni? Ndicho kitu ambacho unatakiwa ukiwaza kwenye akili yako na ukifikirie zaidi, kwa sababu utakapokuja kuwa mzigo mbele za watu ni pale ambapo utashindwa kujihudumia, na sehemu ambapo utashindwa kuja kujihudumia ni pale ambapo umeshazeeka, hauna chochote cha kukishika kiweze kukusaidia kwenye maisha yako.
Ni kweli.
Lazima usimame na uamue nini cha kufanya kwenye maisha. Usikate tamaa. Chochote ambacho kiko sahihi kwenye maisha yako kifanye.
Sahihi.
Pale ambapo unapoona ni pazuri kukifanya kitu, fanya. Usisubiri mtu aje akuinue leo, kwa sababu kila mtu ana nia yake kwenye maisha. Watu watakutumia wewe vibaya endapo hutashtuka. Watu watakuendesha vibaya endapo hutashtuka. Watu watakufanya wewe, yani utakuwa mtu wa kusindikiza ndoto za wenzako wakati ndoto zako zinakufa. Usikubali ndoto zako zife kwa sababu ya watu. Amua wewe kutoka moyoni mwako. Kila kitu kinawezekana. Usikate tamaa.
Ah, nashukuru sana.
Amua maisha.
Nashukuru sana blaza kwa kunishauri, kwa sababu na mambo mengi sana nilikuwa na focus kwa muda mrefu, lakini nilikuwa natafuta kampani nani atakao nishauri juu ya haya mambo.
Basi.
Lakini kwa hapo kabla sijakwambia, lakini mimi na imani wewe ingekuwa ni mganga ningesema bro una nani ramli. Ushaona, lakini kikubwa mimi kwanza nashukuru kwa ushauri wako ulionipa. Mungu akusaidie.
Swazi. Mimi naenda zangu.
Ndio.
Tutakutana, tutapigiana simu, utanielekeza.
Basi hamna shida, mimi nitakuelekeza kwa sababu nina dukuduku moja hivi lilikuwa linasumbua katika moyoni mwangu.
Sawa. Poa.
Baadaye nitakwambia bro, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana.
Wewe usiwaze. Mimi nina haraka kidogo. Kuna sehemu nafika, nikishafika baadaye jioni jioni tutawasiliana.
Basi bro, nashukuru sana.